Karibu katika mada hii ya kufahamu kuhusu Excel, na leo tutazungumzia kuhusu Excel. Msimuliaji wako ni Happy Sikalengo. Ndio, ukishafungua program au software ya Excel ambayo ni software ya spreadsheet, itaweza kuonekana kama hapa inavyoonekana hapa kulia hapa. Sasa kuna mambo mawili matatu ambayo ni muhimu kuyajua kabla hatujaenda kwenye topic zinazofuata, ili kuweza kuelewa hasa nini kitakachokuwa kinaendelea. Excel ni mojawapo ya software za spreadsheet ambazo ni mfano wa karatasi ya kawaida ambayo imetengenezwa na vyumba mbalimbali kama unaweza kuviona hapa. Kwa hiyo humu unaweza ukaingiza taarifa mbalimbali kwa ajili ya kutunza, kwa ajili ya mahesabu, kwa ajili ya kufanya mchakato wa data, tunasema data analysis, na matumizi mengine mbalimbali. Hii Excel yenyewe imetengenezwa maalum na watu wa Microsoft. Microsoft ndio waliweza kutengeneza hii program ya Excel, lakini kuna watu wengine wenye program kama hizi, kwa hiyo majina yake ni tofauti tofauti, isipokuwa matumizi yake yanabaki ni yale yale. Sasa Excel ina workbook. Hii workbook yenyewe ni mkusanyiko wa worksheets mbalimbali. Naposema worksheets namaanisha hii kama page hivi. Hii page hapa ni naweza kuweka data hapa. Hii ni page mojawapo, lakini naweza nikajaza hapo nikahamia kwenye sheet ya pili nikaweka data pia hapo, nikahamia tena kwenye sheet ya tatu nikaja kuweka data hapa. Kwa hiyo hizi tatu hizi zinaitwa sheets au worksheets, lakini hizi sasa zinapoungana kuanzia mbili na kuendelea ndio zinatengeneza kitu kinaitwa workbook. Kwa hiyo worksheet, kama nilivyosema, worksheet ni ukurasa huu mmoja. Worksheet ni ukurasa huu mmoja. Yeah, kwa unaweza kuweka data zako kwenye worksheets mbalimbali, na hizi worksheets, hizi sheets waweza kuzipatia majina ukishamaliza ukazipatia majina, labda hapa kwa mfano ukasema salaries, labda salaries kwa mfano, na hii pengine ikawa ni production, unakuja right click, labda ni production, na hii labda ukasema naipa jina la finance. Kwa hiyo hizo ni sheets mbalimbali na namna ambavyo unaweza kuzipa majina. Okay. Kuna sheet tabs. Sheet tabs sasa ndo hapa chini hapa ndo hii tab inaitwa sheet tab. Lakini kuna rows. Kuna rows. Rows ni hii mistari ambayo inakata kutoka kushoto kwenda kulia. Huu mstari mzima ndio unaitwa row, row, row. Lakini huu mstari ya kutoka juu kwenda chini inaitwa column. Kwa hiyo worksheet hiyo tuseme imetengenezwa na hizo columns, imetengenezwa na hizo rows, ambazo rows kwa mfano kama hii iliyo rangi ya njano, hiyo ni row. Hiyo ni row, hiyo ni rangi ya njano. Lakini pia kuna columns. Columns kama hivyo, ambapo pia hii naweza nikaipatia labda rangi ya blue. Kwa hiyo hii ya blue ni column, hii ya njano ni row. Kwa hiyo pale zinapokutana, zinapo intersect tunasema, ambapo row na column zina intersect, hapo ndo panapoitwa cell. Kwa hiyo cell ni intersection ya ambapo intersection kama sehemu ya makutano, row na column zinakutana. Lakini kitu kingine cha kuongezea hapa ni kwamba rows zinakuwa na namba, zimewakilishwa kwa namba kama unaweza kuona namba 1 mpaka na kuendelea huko. Lakini columns zenyewe zimewakilishwa na herufi A, B, C mpaka Z na kuendelea. Kwa hivyo ukikaa kwenye seli moja hapa, ukija kuangalia jina lake hapa, hii ni cell inaitwa B5, yani B5.
ikiwa anaanza na column alafu anakuja na row. Kwa hiyo ni B namba 5 ndo iliyopo hapa.
Odi. Bakuli iko wapi?
Kuna active cell. Active cell ni seli ile ambayo kwa wakati huo unaweza ukaingiza data. Seli hii huwa wakati active cell utaigundua kwa vitu vikuu hasa viwili vitatu. Kitu cha kwanza ni kwamba yenyewe inakuwa na mistari, inakuwa na mipaka isiyo ya kawaida, yani inakuwa zile borders zake inakuwa kama hivi, tofauti na hapa. Si kama inaonekana hapo. Kwa hiyo utakapoona kwamba kuna sehemu pana mistari hii iliyoiva, lakini pembeni kunakuwa kuna kijialama, hii utagundua kwamba ni active cell. Ni seli ambayo nikiamua kuingiza namba, nikiamua kuingiza takwimu sasa hivi ndo zinaingia hapo kwenye active cell. Kwa hiyo nikihamia hapa, ina maana active cell imehamia hapo. Nikiingiza namba, nikiingiza herufi, namba zinaingia hapo.
Nakuja. Nakuja.
Namna nyingine ya kuigundua active cell ni kuangalia hapa. Hapa panaitwa name box. Ile name box huwa inataja seli ambayo ipo kwa wakati huo. Kwa kama hapa, umeona hapa, nimeweka hapa imebadilika imekuwa ni F16, yani F16. Hiyo ndio seli ambayo sasa hivi nikiamua kuingiza data zitaingia hapo. Kuna formula bar. Formula bar yenyewe ni huu uwanja hapa.
Ipo imeweka hivi.
Ni huu uwanja hapa. Hii ndio formula bar. Kwa maana kwamba formula bar yenyewe huwa inaonyesha vile vitu ambavyo vipo kwenye active cell. Unajua kwamba kwenye active cell waweza kuweka namba, waweza kuweka sura, waweza kuweka herufi, lakini pia waweza kuweka namba. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuweka namba zimekuwa ni ndefu sana au jina limekuwa refu sana, ambapo ukija hapa ukiangalia kwenye seli moja kwa moja hapa hazitoshi. Labda hilo jina tuseme halitoshi, ni jina refu kidogo, ni jina refu ambalo ukija kwenye seli, nitaka kusema ukija kwenye seli hapa, ili jina halionekani lote, lakini ujue kwamba jina au maandishi yaliyopo hapo ni yapi, unakuja kwenye formula bar ndio utaona hapa. Lakini pia kama haya maneno yaliyotengenezwa hapa, kama hizi herufi zilizoko hapa labda zimeigwa kutoka sehemu nyingine, kwamba zimeingizwa hapo kwa formula au zimetengenezwa kwa hii, labda hii jumlisha hii. Kwa hiyo hapa kwenye formula bar utaweza kuonyesha kwamba hii maandishi yaliyotoka hapa yametoka wapi na wapi. Lakini kuna title bar. Title bar yenyewe ni hii hapa ya juu kabisa, ambapo tukisave jina letu hapa juu itaonekana hapa labda taarifa ya mwaka 2010. Title bar inaonekana hapa kama unaweza ukaona hapa. Kwa mfano unapotaka kusave kazi, unapotaka kusave kazi, samahani tunaenda mbele na kurudi nyuma, lakini hivyo. Kwa mfano hii kazi kama hujaisave inakuwa imeandikwa book 1 Excel, book 1. Nikianza kuisave, tuseme nakuja hapa nataka ni save sasa. Na mimi nitasave kwenye my document. Labda nitasema report ya mwaka 2000 labda na 11. Yeah, nikisha save hilo jina ndio litakalotokea hapa. Kwa hiyo hiyo ndio title bar. Lakini pia ya kuna menu bar, kuna menu bar zenyewe ziko hapa. Hizi hapa, hii ndio menu bar. Lakini pia kuna toolbar, toolbar hivi ya ni vibaa ambavyo vinakuwa vinaelezea ya toolbar ni hii hapa. Inakuwa inaelezea vitu mbalimbali, lakini pia kuna hizo zote ni toolbar. Lakini pia kuna vertical au horizontal scroll bar. Hii ni ile hii hapa. Kama na data nyingi zinaweza kuwa zimejificha, ili niweze kuziona lazima ni scroll juu na chini ama kushoto na kulia. Hiyo ndo scroll bar. Mpaka hapo nadhani itakuwa imeeleweka vizuri baadhi ya mambo ya muhimu ambayo yapo kwenye Excel, kwenye spreadsheet. Topic inayofuata taelezea namna ya kuingiza data. Topic namba 2, namna ya kuingiza data katika cells. Kwa heri.